Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mkuu wa idara ya hisabati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini ni mlezi wa chama cha hisabati. Haya mashindano ya tunaita mathematics contest ni tofauti na mashindano mtihani ya kawaida inayofanyika form 5 na form 6. Haya ni mashindano yanafanyika na yanapima uelewa wa kipaji na ufahamu mzuri. Ni tofauti kama inayofanyika mtihani hapa ya ndani. Na kuja kufanyika inabidi wanafunzi kabla ya kufanya wapewe lieso, wakae chini, wapate mbinu namna ya kufanya. Kwa sababu ndio utaona kila nchi na washiriki kama almost saba saba hivi. Unachagua wanafunzi walio wazuri kushiriki. Na kabla sijaendelea, haya mashindano ni mara ya kwanza yameanza, ni mara ya kwanza na yanahitaji misaada. Na wanaoshiriki wanawakilisha nchi na wanaoshinda ni ushindi wa nchi. Miaka ya nyuma tulikuwa na misaada kutoka wizarani au kutoka kwenye serikali ambayo kwa sasa hivi sijaiona, lakini wito wangu, haya mashindano ndio yameanza mwaka huu, yataendelea. Inabidi kuwe na watu wa kusaidia chama cha hisabati kiweze kuyasimamia katika maandalizi mpaka kuchagua wanafunzi bora ambao wataweza kushiriki. Huwezi kuchagua wanafunzi waliofanya mtihani wa kwamba ameshinda mtihani wa form 6 ndio ushiriki. Anapaswa awe amefanya mitihani ya kwetu ambayo imepima vipaji ambavyo unaweza kuingiza kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mashindano yalipofanyika tulishirikisha wanafunzi sisi wanafunzi saba na wanafunzi sita, na kati ya hao sita mwanafunzi aliyekuwa kati ya wanafunzi watatu bora alitoka Feza Boys, anaitwa Alice Israel Falas Fale. Huyu ndiye aliweza kuingia kwenye timu ya wanafunzi watatu bora. Ni kitu cha kujivunia, ni mashindano. Ukiangalia sisi maandalizi yetu yalikuwa ni machache, tuliwaleta hapa idarani wakakaa kwa muda wa siku mbili tatu kama maandalizi, lakini kawaida hawa wanafunzi wanabidi wawe na maandalizi kama ya wiki nzima. Kwa hiyo ni mashindano ambayo taifa tunapaswa kujiandaa kuingia. Vinginevyo unaweza ukashtukia unabeba aibu. Kwa mfano kama tulivyokuwa tulishia wanafunzi sita, sisi kati yao 10 kusiwe na bora. Una mtu ni aibu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kati ya tatu bora tumeweza kupata mtu ambaye amewakilisha nchi. Na baada ya hapo yatafuata mashindano mengine ya kimataifa. Haya yalikuwa ya region. Yatafuata mashindano ya kimataifa ambayo ataelezea katibu wa chama cha hisabati Dr. Saidi Sima ataelezea. Inabidi na penyewe tushiriki. Hisabati sawa, hatuendi vizuri, lakini kuna wanafunzi wazuri. Kinaambia performance ya taifa kwenye O level ni asilimia 20 ndio wanaoshinda, lakini hauwezi kusema kwamba wanafunzi wazuri wapo. Na tunapaswa na sisi kushiriki katika hiki kimataifa, na sisi tuwe miongoni mwa kimataifa na tujionyeshe kwamba na sisi tupo.
Jina langu ni Dr. Saidi Sima, niko hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya hisabati. Kama alivyoeleza ni kwamba katika mashindano ya hivi karibuni ya mwezi huu wa 4, bahati nzuri mmoja ambaye alishinda kijana Haris Israeli Fares yupo hapa, mtapata taarifa yake vizuri pia. Pia wapo walimu wake na mimi na mzazi naye pia wazazi yupo naye ataelezea. Sasa kwa kuongezea tu katika hili ni kwamba lengo la haya mashindano ni kutambua vipaji ambavyo vinasababisha vijana wetu kuwa wabunifu na wavumbuzi na mazingira mbalimbali na hasa ya teknolojia. Nitatoa mfano mmoja tu kwamba mmoja wa washindi wa mashindano yetu ya hisabati alikuwa bahati nzuri alikuwa kwa meti wangu wakati tunasoma shule mmoja, tulikuwa wote Mzumbe Sekondari. Sasa hivi ni mmoja katika anafanya kazi nchini Canada. Tuliwasiliana naye juzi hapa, alikuwa Nelson Mandela kama mwalimu, lakini ameteuliwa au amesema amepata kazi Canada kwenye viwanda, mambo ya ICT na IT kwa ujumla. Kwa hiyo huwa ni vitu ambavyo sema kwamba tunawatambulisha mapema wale wenye uwezo maalum, Mwenyezi Mungu alivyojalia hicho kipaji chao, basi katika mashindano haya Ni mmoja wa watu ambao kwa kweli huwa wanafanikiwa kwenda juu zaidi, na kwa maana nyingine ni kwamba wanasaidia katika maendeleo ya dunia. Ni niseme tu katika muktadha huo. Kwa hiyo mbali na haya mashindano ambayo yalikuwa ya kwanza ya Afrika Mashariki, kwa kweli mwakani wameshatangaza yatafanyika Kenya, na wanataka tufanye maandalizi mapema, na sisi tumeshaanza mazingira hayo, na huwa washindi watakuwa na mashindano ya kitaifa. Na mwaka huu kama alivyosema tutafanya kwa vituo, tunatarajia kufanya mashindano hayo ya mitihani mwezi wa 8 mwaka huu, ambayo matokeo sasa ndio watakaoenda kwenye kimataifa. Yanayofuata sasa hivi ni mashindano ya Afrika tunaita PAMO, Pan Africa Mathematics Olympiad. Haya sasa mwaka huu pia yatafanyika Rwanda, Kigali. Haya yalifanyika online ya East Africa, lakini haya yatafanyika kwa wanafunzi kwenda huko moja kwa moja, na tunatarajia kuwa na washiriki 6, watatu wa kiume, wavulana na watatu pia wasichana. Katika hao washiriki 6, wavulana ni wale ambao walishinda pia kwenye mashindano haya kwenye mitihani ya A level. Hawa waliofanya East Africa ilikuwa ni O level, lakini haya watu washiriki ya Afrika ni ya A level. Kwa hiyo tunatarajia kupeleka vijana 6 huko ambako mashindano haya yataanza tarehe 15 mwezi huu hadi tarehe 22 mwezi huu. Kwa hiyo katika haya mashindano ni katika mwendelezo ule ule wa kutambua vipaji na kuwaunganisha pia vijana hawa wa Afrika walio na vipaji mbalimbali kwa nia njema tu kwamba mwisho wa siku wanaweza kuwa wanawasiliana na kujenga mazingira fulani katika maendeleo ya nchi na teknolojia kwa ujumla, sababu hisabati sehemu kubwa huwa inasaidia kwenye mambo ya teknolojia sana, na ndio maana watu wa computer science hata ukiangalia original ilitokea hapa kwenye idara ya hisabati. Kwa hiyo hayo ni maelezo juu ya mashindano ambayo yajayo ambayo yatafanyika Rwanda, Kigali mwezi huu wa 5 kuanzia tarehe 15.
Harris Israel Faris. Nimetoka Feza Boys. From A level naenda kusoma Feza International. Ipo Salasala. Okay, kujibu swali lako. Ugumu, mi nishawahi kufanya mitihani hizi ya mathematics contest, nimefanya nyingi sana. Kuanzia Genius Cup, AMC, na zote waga ninakuwaga wa kwanza, wa pili. Mi naonaga cha kwanza ni kwamba maswali yenyewe yalivyoandikwa yanatumia Kiingereza ambayo ni niseme complex kidogo. Na sasa mimi maisha yangu yote nimekaa kwenye English environment, kwa hiyo yote grammar sio shida kwangu sana. Kwa hiyo naona, lakini pia nimeweza katika free time yangu nafanyaga maswali kutoka YouTube za hisabati, kama vile naangalia called Mind Your Business, anafanya maswali ya hisabati mengi, naweza kuji familiarize na grammar ya maswali ili nisiweze kuchanganya kinachohitajika. Alafu pia mi naona kwamba taaluma, kwa mfano mitihani ya NECTA mimi waga ninaonaga ni rahisi sana. Sijaelewa kwa nini watu hawafaulu wengi. Lakini mimi naonaga ni rahisi sana. In fact ni mtihani wa form 4 mtihani wa form 4 nilimaliza na nusu saa ilibaki, nili cross check mara tatu afu bado ni. Kwa hiyo mitihani ya NECTA mimi naona hayasaidii sana, lakini hizi mathematics contest kufanya nyingi, kupata maswali mbalimbali hizi zinazotumia understanding zaidi kuliko memory. Kwa hiyo mimi naona kwamba hiyo pia imenisaidia kwenye kufanya vizuri kwenye huu mtihani. Nachoona pia ni kwamba okay, mimi shule niliyotoka ni ya NECTA. A level nimeenda kusoma shule ya Cambridge, maana nimeona kwamba hizi shule za international ndo zenye zinazoweza kufoster hizi skills, maana maswali yao sio kama yetu, yanatumia understanding zaidi, hayategemei mtu amemorize sana, sijui formula nyingi, inatumia sana uelewa. Kwa hiyo ndio maana nahama education system, ni kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo mimi naona kwamba ugumu kuu ni kwamba grammar na practice. Mimi nimepata practice zaidi kama nilivyosema, naangalia video YouTube za hisabati. Na sasa National education system sio mbaya. Yani ukifata system yako ya kitaifa sio shida. Shida ni ya Tanzania. NECTA. Ukiangalia ya Kenya au labda Uganda, nchi ambazo tulishiriki nazo, unaweza kukuta kwamba wao pia maswali yao ni yanatumia uelewa zaidi kama za Cambridge. Kwa hiyo mimi naona kwamba kwa kuwa wale tayari wapo vizuri, mtihani ulikuwa ngumu. Kwa mfano ilikuwa na maswali 5. Swali moja nilikosea kidogo na swali lingine nilitelekeza kabisa mwanzoni mwa mtihani, maana nijua sio yangu. Kwa hiyo ndio ilikuwa ngumu, lakini yale maswali 3 niliyopata niweza kwa sababu ya uelewa na haraka pia. Hiyo ni kitu kipya. Mimi pia nimeweza kujijenga katika kufanya mtihani kwa haraka zaidi kuliko wengi. Na sisemi kwamba kufanya mtihani kwa haraka ndo njia ya kufaulu. Maana saa nyingine hasa hasa kwenye hisabati inaweza kukucost. Lakini ukiweza kuongeza speed kidogo, maana kwenye mtihani kuna njia ambazo nilitumia ambazo ukizitumia yani haziwezi kukupa jibu, no, zinaweza kukupa jibu, sema ni njia ndefu sana, maana sikuwa na formula specific kujibu swali. Kwa hiyo ukiwa na haraka unaweza kutumia njia ndefu lakini bado umalize mtihani ndani ya muda uliopewa. Tulipewa masaa 3. Kwa hiyo niliona ugumu lakini niliweza kufanya mtihani maana yeah.
Kufanya vizuri, na mimi niseme tu kwamba niwashukuru pia Mathematics, chama cha walimu amini cha hesabu Tanzania kwa kuweza kuandaa mashindano haya ambayo yanaweza yakaonyesha kwamba Tanzania pia kuna vipaji ambavyo vinaweza vikashindana na kwenda kimataifa. Kwa hiyo kuna swali nililosikia mwanzoni hapa, kuna mmoja aliuliza kuhusu uwezo wa mtoto kwenda kimataifa, atatoboa? Mimi niwahakikishie atatoboa. Na nasema mbele yake asikie hapa, kaanze kujipinda zaidi ili aweze kufanya vizuri, na uwezo huu anao, naamini atafanikiwa. Na hapa tunapoongea hapa tunafanya mahesabu, lakini pia sasa hivi anaenda kushiriki kwenye World Debate Championship.
Vietnam.
Anaenda Hanoi.
Ambavyo walizungumzia mzee hapa, kuna factor tatu ambazo zinasaidia wanafunzi kufaulu, si tu kwa mathematics lakini kwa somo lolote, ambapo ni mwanafunzi mwenyewe akiwa na jitihada nzuri, mwalimu sisi tukiwa tumefanya nafasi yetu inavyotakiwa, lakini pia na mzazi. Mimi hapa ningependa kuongezea na jingine moja, wadau. Ningependa kuzungumzia wadau kama nyinyi watu wa habari, wadau kama watu vyama vya mathematics ambao wanajitahidi kuhakikisha kwamba ili somo la mathematics haliitwi tena ugonjwa wa taifa, somo la mathematics linakuwa liko juu. Kwa mimi naamini hizi nguvu bado hazijafanyika vya kutosha. Sote sisi tukiwepo walimu, lakini wazazi na wadau, mkiwa mnalipushi hilo jambo mbele, basi wanafunzi nao watakuwa wanaingia moja kwa moja, na hayo matokeo ambayo hatuyaoni sasa hivi tutakuja kuyaona.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.